Pale juu kuna action.
No mwega agathũkũma akĩinũkaga.
Yeah.
Kwa ujumla tuseme kazi inaendelea mzuri. Juzi tulikuwa pale Mathira tukaona nazo barabara zinaendelea, tulikuwa Othaya tunajua zinaendelea, na hii ndio ilisababisha sisi wa viongozi wa Nyeri tuchague kukaa ndani ya serikali, kwa sababu ile kitu tulikuwa tunataka ni kuleta maendeleo mashinani. Haya maendeleo yanaendelea katika kila eneo bunge la Nyeri. Hata zile ambao wametoka kwa serikali bado maendeleo haijakwama. Tunajua Tetu zinaendelea, nitakuwa kwa huu wiki tutakuwa tukifungua ile TVET ya Tetu ambayo ilikuwa tumesaidiwa kujenga na serikali, na tunaona mambo mengi, maendeleo mengi ya kijana. Ndiposa tunataka kuomba wapinzani wetu wale wanaambia watu wasikize ground. Nataka kuwaomba niwaambie, masikio hayawezi ona. Tafadhali fungueni macho yenu, mtazame na mtaona kazi inaendelea, kwa sababu macho ndio ya kutazama na kuona. Kwa hivyo kwa ujumla sisi tutaendelea kuunga serikali mkono, na tunataka tuambie Rais William Samoei Ruto asanti sana, kwa sababu yale tuliyoahidi watu wetu tunaona yakiendelea. Ni lengo letu na ni ombi letu kwamba tukifika pale 2027 watu watapiga maamuzi yao kulingana na ile kazi imetendeka. Huenda ikawa hatutakuwa tumetimiza 100 kwa 100, lakini ningetaka kusisitiza ya kwamba yale maagano yetu na raia, yale maendeleo tulikuwa tumesema tutaleta, mengi yameanzishwa, mengi yanaendelea, na tutakapofikia pale 2027, mimi mtazamo wangu nikiangalia ile pace tunaendelea, nyingi tutakuwa tumetimiza, na hiyo nitakuwa tumefaulu mtihani.
Hii barabara ni ya 65 kilometers, kilomita 65. Saa hii tumefanya zaidi ya kilomita, tukimaliza hii milestone tutakuwa tumemaliza zaidi ya kilomita 37, na tukishafanya hayo tutakuwa tumesema tumeenda mfumo mzuri sana. Yenyewe haiendi na ile speed tulikuwa tungetarajia na tungefanya ifanye, lakini budget ndio kidogo inatuletea shida, na ndio maana ninaambia watu wa Kieni, manake mimi nikae kwa serikali hii barabara tulikuwa tumeipea 50 million kwa budget, lakini kuna pesa ingine inapitia kwa ofisi ya president, ofisi ya deputy president, na hiyo pesa ile tunatafuta ndio tuweze kuendeleza maendeleo ingine ambao haikupita kwa budget, na hii ni moja ya hizo pesa tumetoa kwa president. Ndio maanake ninaambia watu wa Kieni, tafadhalini, mkiniona mimi kama mjumbe wenu nikiwa kwa serikali, nipatieni nafasi nikatalie hapo shauri. Hii ni mojawapo ya sababu niliuliza nikitoka kwa serikali hii barabara kweli ingekuwa inaendelea, na budget ninakwambia ilikuwa ni 50 million, na 50 million haiwezi fanya hata 1 kilometer of road.
Na sababu tunataka kukanusha. Kuna watu wanasema watu wa Mount Kenya wametaganywa. Na ndio sababu hapa tumekuja hapa na media. Watu wa media waoneshe Kenya mzima hakuna mtu ametaganywa Mount Kenya. Na sababu kuna watu wanatoka kanisani wakienda kwa barabara wanasema watu wametaganywa. Watu wametaganywa. Wao watu wamesema wanataganywa, tunataka waoneshe pale tulitaganywa. Na mimi ningeomba hawa watu ni Wakristo, ni watu wa kanisa. Tungetaka waelezee kinaganaga vile watu walitaganywa. Ndio na sisi wabunge, sababu sisi tumechaguliwa na wananchi, twende tutatue pale tumetaganywa, sababu tumetafuta hiyo uongo hatujaiona. Mimi kama mbunge, mimi nakumbuka kuna wakati Mheshimiwa Mwai Kibaki alituambia, wakati umechaguliwa na raia, umechaguliwa ubadilishe maisha ya hawa watu. Na tumefurahia sana kwa serikali yetu imeongozwa na William Samoei Ruto. Ati amejitolea kuhakikisha Watu wa Mount Kenya, barabara zao, maji ya huko Mount Kenya, stima inaendelea. Sasa tungeomba wenzetu wale wako pande ile ingine, mlengo ile ingine, watuambie kile tumetanganywa nayo, sababu tuko na wabunge hapa, sisi tutaenda kutatua na tutaenda kuomba ama tuende tuulize hiyo kitu tulitanganywa, waache kutanganya watu huku nje, waende wakisema Kaongo, waseme Kaongo ni nini.